Kinachohusu habari ya mambo ya Mungu katika maisha yako, uwe mkweli. Esau alipodharau, hasara yake ni ya ukoo wake na maisha yao yote. Wana wa Edom walikuwa watu wa shida, wakawa watumwa, wakafungwa kongwa chini ya wana wa Yakobo maisha yao yote, mpaka walipokuja kulivunja kongwa baada ya muda mrefu. Sikiliza, Yakobo alipobarikiwa, Esau akasema baba yangu akifa namuua Yakobo. Mama akasikia. Wanawake ni wepesi wa kusikia mambo. Yaani kwenye sura hiyo ukiona tu kuna kila sehemu nasema Rebeka akasikia, Rebeka akasikia. Kuna kama aya tatu zinazungumzia Rebeka akasikia. Aya nyingine Rebeka akasikia Isaka akimwambia Esau, kawinde uniletee chakula. Aliyesikia ni Rebeka. Esau aliposema nitamuua, Rebeka alisikia. Esau na Yakobo wanapoapiana kuhusiana ukubwa, Rebeka alisikia, Isaka hakusikia. Akafanya mpango huyu mama wa kumwambia Yakobo akimbie aondoke. Wapendwa, tunapoishika Biblia hii tunahangaika na mtu mmoja tu anaitwa Yakobo. Sehemu kubwa ya Biblia hii ndio maana inaitwa wana wa Israeli. Baada ya ukoo wakawa taifa, taifa likaenea. Unapozungumza habari za Yesu amezaliwa huko Israeli, unazungumza habari za Yakobo. Unaweza ukaanza kwa shida ukawa kitu kikubwa, ukoo wako na familia yako unataka iweje? Yakobo akakimbia akafika katika nchi ya Luzu. Fika katika nchi ya Luzu, hakuna wakazi pale Luzu, ilikuwa ni nyika tupu, ni porini. Jua linazama. Yakobo anakokwenda Padan Aram bado ni mbali, hata mto hajavuka. Jua linazama, Yakobo anamlilia Mungu, anaomba usiku ule. Yakobo sana anaomba sana, maana huyu ndiyo chemchemi ya familia itakayoubariki ulimwengu. Huyu ndiyo chanzo cha ulimwengu kubarikiwa. Huyu ndiyo mzizi wa maandiko ya Biblia. Wengi watakaoiandika Biblia watatokana na Israeli. Sehemu kubwa ya Biblia itakuwa ni simulizi la Waisraeli waliotembea na Mungu. Lakini hakuanza vizuri. Usikate tamaa. Kuna mambo fulani unaweza ukawa unayaanza, unaiona familia yako, unasukuma mambo kama hayaendi, kama hayaendi. Wewe dumu kuwa na Yesu, dumu kuwa na Mungu katika familia yako, anajua. Jamani, haleluya, haleluya. Kwani Yakobo ukiambiwa alivyoanza sasa, ndio maana nasimulia hapa. Yaani unaweza ukakata tamaa. Alikimbia kutoka nyumbani wakati ana escape ili asiuawe na Esau. Alikuwa na kachupa kadogo ka mafuta. Yale mafuta yaliyokuwemo yalikuwa ni mafuta ya zeituni, na alikuwa na fimbo. Mwanaume huyu kijana anakimbia, eti Mungu ndiye anamtegemea, eti Mungu atafanya mambo makubwa juu yake. Na unajiuliza kwamba nina kachupa ka mafuta na fimbo, hata nisaidiaje? Nasa nakimbia. Na ukisha kimbia unakuwa mkimbizi, refugee, unakuwa mkimbizi. Lakini bado Mungu anasema watu watabarikiwa kutoka kwako. Sikiliza, usikate tamaa. Yako mambo unajaribu kuyaona katika, unajiona katika utupu fulani, unajiona katika udhaifu fulani, unajiona katika uchache fulani. Sikiliza, ikiwa utadumu na Mungu, hautamwacha Mungu, makusudi yake yatatimia juu yako. Jamani, haleluya. Hebu ona sasa, Yakobo analala pale Luzu akiwa na kachupa kama mafuta. Usiku Mungu akafungua mbingu, ngazi ikashuka, sauti ikasikika, namwambia Yakobo, hiyo nchi unaolala hapo ni nchi takatifu, mimi ni Mungu wa baba zako. Yakobo akaona malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Jamani, haleluya. Masikini mwenye kachupa kama mafuta na fimbo.
Anapoamka Yakobo anaogopa, anatamka neno la Kiebrania, Elil Shama, maana yake Mungu yuko hapa. Alipotamka neno hilo Yakobo yeye mwenyewe ana hofu, akaogopa, akasema aise, hapa pana tisha. Akachukua lile jiwe alilokuwa ameweka kichwa chake juu yake, akalisimamisha. Hebu angalia huyu mtu alipo ajabu. Mali aliyokuwa nayo ni ile chupa ya mafuta. Labda nieleze hivi, kwa nini alipewa chupa ya mafuta na mama yake? Mashariki ya Kati zamani hizo, ulikuwa ukitaka kusafiri kwenda mbali lazima uwe na chupa ya mafuta ya zeituni. Hayo mafuta kwanza, moja, yalikuwa ya thamani sana. Ukiwa nayo ulikuwa unaweza kuyabadilisha ukapata chakula, ukapata kitu chochote, kwa sababu mfumo wa kifedha ulikuwa haupo, na kama ulikuwepo ulikuwa mchache kwa watu wachache. Ilikuwa unatembea na kitu ambacho ni cha thamani, una uwezo wa kukibadilisha ukapewa chakula, unaweza kukibadilisha kikawa kitu kingine. Barter trade, unaweza ukachange kwa chochote. Hiyo ni moja. Cha pili, kwa nini alipewa ile chupa? Yale mafuta yalitumika kufunga vidonda. Endapo utakuta mtu amejeruhiwa, ama wewe mwenyewe katika kusafiri, kwa sababu ni kwa mguu, ukajikwaa, ukajeruhiwa, yale mafuta yalitumika kutibu vidonda, kusafisha, kuzonga na kufunga vidonda. Kwa hiyo mtu alikuwa akitembea nayo hiyo chupa, anajiamini mara mbili kwamba naweza kukwama nikamimina kidogo nikauza, kwamba naweza nikakwama nikajeruhiwa nikajitibu mimi mwenyewe. Ni inakuwa kama first aid, lakini inakuwa kama kitu fulani cha kunisaidia njiani ninakokwenda. Sasa umeelewa kwa nini Yakobo ana chupa ya mafuta na fimbo peke yake? Lakini mwanaume anapoamka asubuhi ile, tumshangae wote mimi na wewe. Anapoamka kwamba panatisha, hapa ni mahali pa shida, hapa kuna lango la mbinguni. Yaani akasema maneno mengi Yakobo, hapa ni mlango wa mbinguni, hapa ni nyumba ya Mungu. Ndio maana akapabadilisha jina, badala ya kuitwa Ruth akasema kwa Kiebrania Beth Eri. Maana ya neno Beth, banda ama nyumba ya Mungu. Eri ni Mungu. Kwa hiyo akasema nyumba ya Mungu, Beth Eri, maana yake nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa yule kijana badala ya kuendelea na safari, wala hajui anakokwenda pamebaki umbali kiasi gani, Biblia inasema akachukua ile chupa ya mafuta yale ya kumlinda njiani, ya kumsaidia njiani, akayamimina juu ya lile jiwe yote. Ungekuwepo ungemwambiaje? Kwamba sikiliza, unachotaka kuifanya hiki ni ujinga. Kwanza unakokwenda hupajui, umbali kiasi gani umebaki hupajui, kwamba huko njiani utapata shida. Sasa ukipata shida umeyamimina yote. Umeyamimina yote, ukipata shida utafanyaje? Sikiliza nikwambie, watu wanaomwamini Mungu, watu wanaompenda Mungu, tukio akiliona, akiona joto la Mungu, akiona ukaribu na Mungu, vile alivyo navyo anamimina vyote. Jamani, haleluya. Yaani alicho nacho anamimina chote. I say, sikiliza, ukiamua kumwamini Mungu, mimina vyote. Mimina vyote, tabia yako, mimina yote, mani yako, mimina yote, nguvu zako, tumia zote nguvu zako, tumia zote karama yako, mimina yote, kipaji chako, mimina chote. Usijispare kujibakisha bakisha. Mungu anataka unapomwamini mimina. Yaani unajua kiuchumi, kimahesabu. Sasa wewe jamaa, mama yako alikupa, ukikwama utauza, halafu naye mwaga tena hapa yote. Jamani, haleluya! Yakobo akamimina yote. Ndio ushangae sasa. Ndio ujue kwamba watu wakimpata Mungu, watu wakimwelewa Mungu, anamimina vyote. Jambo jingine, hiyo ni sura ya 28 kitabu cha Mwanzo nasimulia. Jambo jingine Yakobo aliyoifanya, akamwahidi Mungu, akamwambia sikiliza, Kama ulivyofanya agano na Ibrahimu, na mimi tunafanya agano. Ikiwa huko ninakokwenda, maana sipajui kuna watu aina gani, taenda kupokelewa na nani, nitaishije. Ikiwa huko ninakokwenda utanilinda, ukanibariki, nikapata chakula na mavazi na nikarudi salama katika nyumba ya baba yangu, hakika utakuwa Mungu wangu, na kila utakachonipa nitakutolea moja ya ngapi? Ya 10. Jamani, haleluya. Funga mkataba na Mungu. Fanya agano na Mungu katika maisha yako. Usihofu, fanya agano. Huko unakokwenda chuo kikuu, fanya agano na Mungu. Unatamani kuajiriwa, fanya agano na Mungu. Mwambie, nikiajiriwa Mungu, huko kwenye kazi nitakapofika nitakutolea moja ya 10. Fanya agano na Mungu wako. Mungu anapenda jambo hili. Na ukifanya agano na Mungu, yeye anatunza maagano. Yakobo sasa anatoka na fimbo. Ndicho kilichofanya wale vijana wa mzee Labani wamkejeli Yakobo. Kuna saa wakamwambia, ulikuja na nini? Ulivuka na fimbo. Yaani hata kale kachupa sasa kama mafuta ulikuwa huna. Hapa tulikuona ulivuka na nini? Na fimbo peke yake. Wewe Yakobo ulikuja na nini? Lakini sikiliza, huyu aliyevuka na fimbo kavuka kijito cha kwanza, kavuka Yabok, akaingia katika nchi ya Sham. Eneo la nchi ya Sham, mahali ambapo paliitwa Padan Aram. Huko ndiko aliishi Labani. Huyu Labani ni ndugu kabisa. Labani ni mwana wa Nahor na ni ndugu kabisa wa Rebeka. Hawa ni wana wa Nahor. Huyu aliyekuja Yakobo, Yakobo ni wa Isaka, Isaka ni wa Ibrahimu. Ibrahimu na Nahor ni mtu na mdogo wake. Kumbe Yakobo amekuja hapa kwa Labani ni kwa mjomba wake, yes. Lakini kwa Labani pia Yakobo alipokuja ni kwa mtoto wa baba yake mkubwa na baba yake. Yaani Isaka na Labani ni mashemeji, lakini Isaka na Labani huyu ni wa mkubwa na huyu ni wa mdogo. Isaka ni wa Ibrahimu, Labani ni wa Nahor. Jamani, haleluya. Nilikuwa nataka uende unaelewa hiyo ili uipate lamani ilivyo. Amekuja na fimbo Yakobo. Mara ya kwanza anataka aoe mwanaume. Nikirudi nyumbani, kumbe alikuwa na umri mkubwa, anataka aoe. Akasema nimempenda Raheli. Akafanya kazi miaka mingapi hiyo? 7. Uione, haikuanza kirahisi, ilianza kwa ugumu. Mwanaume hata hela za kutoa tu zawadi kule ukweni hana, inabidi achunge kondoo miaka 7 ndipo apate malipo. Aise, ni gharama kubwa Sadiki, ni gharama kubwa. Hebu tumpigie hesabu ya haraka. Kama ingekuwa anachunga zile kondoo analipwa 50,000 50,000 kwa mwezi, kwa hiyo kwa mwaka alikuwa anatakiwa awe na shilingi ngapi Yakobo? 50 mara 12, laki ngapi? 600,000 mara miaka 7 ili tupate bei ya Raheli. 600,000 mara 7 ni 42. Milioni ngapi hizo? Milioni 4 na laki? Milioni 4 na laki ngapi? Mwanaume hizo tumepigia, tumekadiria tu, sivyo ilivyo. Sijui ukasema Raheli ilikuwa bei ya milioni 4 na laki 2. Nilikuwa nakadiria tu ili uone kwamba mwanaume alikuwa hana shilingi, hana chochote, ili apate mke achunge bure. Kazi yake ni kula ugali, kama ulikuweko, alikuwa anakula chakula, kula chakula, kula chakula, ndio ilikuwa kunywa maji, kula chakula, kunywa maji, ndio ilikuwa mshahara wake. Miaka 7 hajakaa sawa, nadhani anakabidhiwa Raheli anayempenda, akakabidhiwa Lea. Mwanaume tena kimawazo akapiga chini akasema Lea simpendi, simpendi, pendi.
Na nyie wanawake msio mnang'ang'ania kuolewa na yule ambaye hakupendi. Utaingia kwenye ajali ya Lea. Lea analazimishwa na baba yake aolewe na Yakobo. Yakobo hampendi Lea. Lea naye anamtii baba yake, anaolewa maana ndiye kweli mzaliwa mkubwa kuliko Raheli. Lakini Yakobo bado anasema mimi nataka Raheli, sitaki huyu. Akasema uko sawa, tumika tena, nimeshaona kuchunga kwako ni kuzuri. Yaani wewe ni mchungaji mzuri wa kondoo, chunga tena miaka mingine 7 ndio uchukue na Raheli. Lakini akakabidhiwa wote. Akaambia timiza kwanza siku za huyu, maana ukikabidhiwa mwanamke anambia timiza siku zake kwanza, kama siku 7 hivi ukae naye ili kabisa iive kwamba ni mke wako, kaa naye. Alipotimiza zile siku 7 ndio akakabidhiwa tena na Raheli. Halafu deni likaanza. Kwa hiyo akaanza kuchunga kwa deni. Chunga kwa deni mwanaume, chunga kwa deni mwaka, chunga kwa deni, chunga kwa deni mwaka miwili, miaka 7. Familia ilianza kwa shida. Miaka 14 ikawa imemalizika. Sasa amekabidhiwa wanawake wote wawili, miaka 14. Wakaanza mikataba ya kulipana ili na mimi nipatepo kaposho. Mwache Mungu sasa umuone, acha Mungu muone. Kumbe Yakobo alimchelewesha Mungu kufanya kazi ya kulipia wanawake miaka 14. Yakobo angekuwa bilionea. Yakobo akaanza kazi ya mkataba wa kuchunga kwa kulipwa. Anachunga wanyama, unalipwa wanyama. Maana hata Labani hana pesa, ana wanyama. Wakaanza kuelewana, wanyama wenye madoadoa watakuwa wa kwangu watakaozaliwa. Yakobo akatengeneza ka sayansi ka ajabu, akaenda akatengeneza tumti fulani, akatuchonga chonga hivi. Nadhani Mungu alimwambia chonga chonga, akatuweka mle kwenye lile zizi, tena sehemu ambayo wale wanyama wanakwenda kunywa maji. Wakienda kunywa maji, wakiangalia zile fimbo zenye madoadoa, zenye michirizi michirizi, wakienda wanabeba mimba. Lakini sehemu fulani inasema Yakobo aliamka usiku katika ndoto, akaonyeshwa, akaona mabebelu yamo, mabebelu yenye milia milia na malaka malaka, madoadoa, ndiyo yanayofanya kazi ya kupanda zile kondoo, mbuzi zote za Labani, yote yana milia milia na madoadoa. Na kama yameletwa na Mungu, bebelu la kuletwa na Mungu, bebelu tote twa Labani kaa pembeni, piga hedi moja tu akaweza hata kukutulia. Mabeberu yakaimba humo kwenye zizi la Labani. Zilipokuja kuzaliwa zote zina milia na malaka malaka, zile zenye nguvu, tule tuchovu tuchovu twa Labani. Yakobo akaanza kukusanya mali. Mungu wako, Mungu wangu, Mungu wa Yakobo alimbariki Yakobo, atakubariki na wewe. Akashangaa kila wanaozaliwa wanyama wazuri wana madoadoa na malaka malaka, mpaka Labani ikabidi ajaribiwe kuanza kubadilisha kwamba sasa sikiliza, tubadilishe hawa wawe wa safari hii zikizaliwa za rangi hii ziwe zangu, halafu za rangi hii ndio ziwe zako. Akibadilisha Mungu anabadilisha. Akibadilisha Mungu anabadilisha. Wakikufanyia ujanja kwenye miradi yako, kwenye biashara yako, watu fulani wanataka kukubadilishia, wakufanyie ujanja, Mungu atabadilisha. Atavuruga ajenda zao, atapindua ajenda zao, maana yeye anaona. Baada ya miaka 6 Yakobo akawa tajiri. Kumbuka amefanya agano na Mungu kule Luzu, Betheli. Akawa tajiri wa Yakobo wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila kitu, punda, ngamia, zote tena zilizo strong ni za kwake. Ndipo wale watoto wa Labani wakasema, hakika huyu jamaa amekuja kutumaliza. Amechukua dada zetu, haijatosha. Sasa amechukua mali za baba yetu. Ona alivyotajirika kuliko zetu. Ona alivyo na ng'ombe wazuri kuliko wa kwetu. Ona alivyo na mbuzi wazuri kuliko wa kwetu. Sasa tufanye nini? Tutamuua. Yale mashemeji yake. Chunga sana pia mashemeji kumbe. Mashemeji akajipanga. Lakini Mungu akamjia Yakobo.
Akamwambia, rudi uende katika nchi ya baba yako. Mimi ninayesema nawe ni Mungu yule tuliyekutana pale Luzu, Mungu wa Betheli, Mungu wa Ibrahimu. Rudi katika nchi ya baba yako, anza safari. Sikiliza, wakianza ajenda za kupanga mabaya juu yako, Mungu anawasikia. Hujanielewa? Kuna watu wanapanga mabaya juu ya wenzao, washindwe, waharibikiwe, mambo yao yaharibike, na wala hujawachokoza wala hujawafanyia jambo baya, ila wanapanga mabaya juu yako. Sikiliza, Mungu anawasikia, Mungu anawafahamu, ataharibu ratiba zao kabla hawajajipanga kwenda kumuua Yakobo. Sikiliza sasa, ujue Mungu huwa anawahi. Mungu akamwambia Yakobo, anza safari, ondoka uende katika nchi ya baba yako, ondoka, wake na watoto, beba kila kitu, nitakwenda na familia yangu. Yakobo akachukua wake, watoto wake wote, ng'ombe zake, kondoo zake, mbuzi zake, yote, akaanza safari. Simulizi hilo linasimama katika sura ya 31. Yakobo akakimbia, Yakobo akatembea kwa shida. Unajua una tu kondoo, twingine tumezaa na mbuzi, twingine tuna watoto, bado una mke, una wake na watoto wadogo wadogo. Safari ya Yakobo haikuwa ya spidi, safari ya Yakobo ilikuwa ya taratibu, kwa sababu ana wanyama. Biblia inasema akasafiri kwa muda wa siku 3 akafika Gileadi. Gileadi. Haishazungumza kwamba kabla Gileadi haijawa Gileadi, maana Gileadi ni neno la Kiebrania ambalo yeye mwenyewe tena huyu Yakobo ndiye alisababisha paitwe tena Gileadi eneo hilo. Nyuma ya Gileadi haikujulikana paliitwa nini, ila tu historia inaeleza kwamba wale walioishi katika milima hiyo ni jamii ya wachache, Waishmaeli wachache na jamii zingine za Waarabu waliishi juu ya hiyo milima ambayo iliitwa Gileadi. Na neno Gileadi kwa Kiebrania maana yake ni lundo la mawe ya ushahidi. Gili, ardhi ni ushahidi. Gili ni lundo la mawe. Hivyo Yakobo akasafiri kwa muda wa siku 3, akapiga kambi juu ya mlima mmoja wapo. Sasa historia inaeleza hivi. Wenyeji wa nchi ile, hao ambao nimekwambia walikuwa jamii ya Waishmaeli wachache na Waarabu, wakaenda kuona mgeni wa ajabu aliyepiga kambi juu ya mlima, lakini ana wanyama wengi, ana kondoo wengi, ana mbuzi wengi, ana ng'ombe wengi. Wanakuta ni familia tu ya mtu mmoja. Wanapohojiana naye, unatoka wapi na unaenda wapi? Yakobo anawaeleza, ninatoka Padan Aram katika nchi ya Shamu, ni huko nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naishi kwa mtu fulani, nimeamua nitoke, natamani kwenda na hizi ng'ombe na hizi kondoo na hizi mbuzi. Anasema nilizitumikia, nimetoka nazo. Uliongea na huyo bosi ukamwaga kwamba unaondoka? Sikumwaga, niliondoka na mifugo yangu na wake zangu. Wagileadi wakaogopa. Umewachokoza Washami. Unisikilize vizuri sasa. Umewachokoza Washami. Yule Labani ni Mshami. Washami ni hatari. Washami ilikuwa ni taifa ama tu ufalme wenye nguvu, walikuwa na majeshi, walikuwa watu hatari. Washami ni watu wa hatari sana. Kumbuka hata Naaman alikuwa jemedari wa ufalme wa wapi? Washami. Washami walikuwa wanaogopeka. Wagileadi wanamuona Yakobo, umetuletea matatizo. Washami huwa wanatuvamia, huwa wanachukua mifugo. Washami hatuna uwezo sisi wa kupigana nao. Wewe unachukua ng'ombe zao, unakuja kupiga kambi kwenye milima yetu.
Sasa sikiliza nikwambie, Yakobo anajenga madhabahu tu. Anawaambia nyinyi tulieni, yuko Mungu ninayemwabudu ambaye ninajenga haya mawe. Mungu ninayemwabudu, Mungu wa Ruzu, Mungu wa Ibrahimu ataniokoa. Kasema hilo unajidanganya. Sema jingine, Washami sio wa hivyo. Washami sisi tunawafahamu. Sikiliza, familia hii imeanza ina watoto 11. Yakobo alitoka akiwa na watoto 11. Maana Raheli alikuwa na mtoto mmoja tu, Yusufu. Benjamini ndiye aliyezaliwa Kanaani. Wale wengine wote walizaliwa Shami. Ni Benjamini peke yake aliyezaliwa Kanaani. Yakobo akiwa amevuka mto. Wagileadi wanamshangaa Yakobo, umewachokoza Washami, umekimbilia kwetu, unataka kutuletea matatizo. Yakobo anawaambia acheni, nyamazeni, yupo Mungu. Jamani, haleluya. Natamani umwamini Mungu katika viwango hivyo. Natamani Mungu umuone kwamba vita vyako, shida zako, yani matatizo yako ni ya Mungu. Vita vyako sio vyako, ni vya Mungu. Ikiwa umesimama vizuri mbele za Mungu. Ukirudi sasa, Biblia inasema na Labani Mshami akasikia habari. Tena Biblia bana, kumbe ilikuwa imeshamuexclude kabisa. Yaani Labani haitwi tena kwamba ni Mwebrania sawa na kina Ibrahimu, anaitwa Labani Mshami. Basi Labani Mshami akasikia ya kwamba Yakobo ametoroka, amekimbia, ameenda na wake zake na ng'ombe zake na mifugo yake na watoto wake. Labani Mshami akasikia habari hizo. Aliposikia habari hizo, Labani akakusanya majeshi. Akakusanya majeshi, wakaondoka kumfuata Yakobo kwa hasira zile zile. Kumbuka vijana wa Labani wanamtafuta Yakobo wamuue, lakini kabla hawajamuua Mungu alimwambia toroka uende. Sasa wanapoambiwa ametoroka, baba yao anapokusanya majeshi, unadhani wao hawakuwemo wenye nia ya kumuua Yakobo? Kundi lote linamsaka Yakobo. Wanatumia siku 7. Ngoja nikwambie, kuna gharama kubwa sana mtu akikutafuta ukiwa unamcha Mungu. Haleluya. Haleluya. Sijasikia mtu mmoja akisema iko gharama kubwa sana itakayomgharimu mtu atakayeamua kukufuatilia, kukutafuta wewe mcha Mungu, itamgharimu. Itamgharimu. Ataweka mipango, ataweka vitu, atapanga mambo yake akiwa anakuja kukutafuta wewe mcha Mungu, itamgharimu. Sasa natamka, itawagharimu wanaokutafuta. Kuna watu wanapanga vitu fulani juu yako, juu ya familia yako. Kuna watu wanapanga mambo fulani sio mazuri sana. Wana vikao vyao gizani, wana vikao vyao vinafanyika kila sehemu. Wanajadili wataharibu namna gani mambo yako, wataharibu namna gani miradi yako, wataharibu namna gani kazi yako. Sikiliza, itawagharimu. Ikamgharimu Labani. Eneo ambalo Yakobo ametembea siku 3 akiwa na watoto na tukondoo, yeye ana majeshi na farasi wanakimbia kwa spidi, wakatumia siku 7. Eneo ambalo Yakobo ametembea siku 3, wao wakatembea siku ngapi? 7. Jamani, haleluya, haleluya! Choka mbaya. Wanapokuja kumkuta Yakobo ndio wanashangaa, wanamuona kambi lake juu ya mlima wa Gilead. Amepiga kambi Yakobo hapo, wanamuona na wao wakaamua kupiga kambi katika eneo linaloitwa Gilead. Huyu yuko Gilead, hawa wako Gilead. Wakapiga kambi na ilikuwa jioni, wakasema huyu tutapigana naye asubuhi. Ukimvamia jioni jioni hii na usiku unaingia, anaweza kututoroka gizani ama Jamaa anaweza akajihami kwenye giza. Sasa tusubiri kuche. Wakapiga kambi. Nataka nikueleze tu Mungu wako, Mungu wa Yakobo, Mungu anavyofanya kazi, Mungu alivyo wa kweli, Mungu alivyo na nguvu, Mungu alivyo na uwezo. Sema amina. Hivi kama wewe ndio ungekuwa Yakobo wa Gileadi, hebu fikiria huko kwenye familia ya Yakobo. Wa Gileadi kwanza wamekutisha kwamba Washami sio wa kuchezea. Umechokoza Washami. Kwa vyovyote Washami wanakuja. Kaa sawa, lakini sisi hatumo. Tunawajua Washami ni wabaya, majeshi yao hatuna uwezo hata wa kupigana nayo, na wewe umewachokoza. Sasa kaa sawa, wanakuja. Na kweli kwa bahati, siku moja jioni unawaona Washami wako juu ya mlima wanasubiri kuche ili wakuvamie. Maombi yanakuwa ya kawaida. Maombi yanakuwa ya kawaida. Maombi hivi. Maombi je? Hey. Kama unasikiaga maombi, unajua maombi haya kwenye lahalaha haya kwenye ugali haya ni maombi tu, Mungu bariki chakula. Tena hata amina wengine hata hawaitiki vizuri. Maana ni ombi kwanza, yani ni amani. Mungu bariki chakula kwa jina la, yani hata akusikia vizuri anaitika tu. Yani hata ile amina tu, Mungu bariki chakula. Na hasa kama mboga ni nzuri, usiombe maombi marefu kwenye shida za namna, Mungu bariki chakula. Yale ni maombi tu, ngoja nikwambie. Siku moja utaomba maombi, hujaomba. Siku moja utaomba. Kuna wakati hata ufumbi macho. Yaani hata macho unafumba macho kwenye shida kama hiyo. Kuna kufumba macho. Unaomba ukiwa umeangalia hivi. Ukikutana na shida, maombi yanabadilika. Kuna maombi ya kwenye raha, kuna maombi ya kwenye amani, na kuna maombi ya kwenye shida. Mimi silikwambia jana, kwani lile ombi nililoomba kwenye basi nilikuwa nimefumba macho? Yaani umetoa jicho ili uone kama kuna kitu cha kukwepa ama kuna kitu cha namna ya kuna namna ya kuanguka uanguke, lakini huku unaona. Ni kumwambia tu Yesu okoa, okoa. Hakuna kufumba macho. Yakobo anafanya maombi usiku huo kwamba kweli hawa jamaa waliniambia Mashami yanakuja, Mashami ndio hayo, majeshi yanakuja, majeshi ndio hayo. Sasa unayaona majeshi, ukiangaza hivi unaona tutoto twako tu Rubeni, tu Rubeni, tu Lawi, tu Lawi, tu Yuda, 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 tu Naftali, tu Gadi, tu Asheri, na wenyewe bado Asheri, hawa watafanya nini sasa? Yaani tu wenyewe bado kabisa ni chekechea tu, ni tutusa kabisa. Yaani Yakobo anaona jeshi hana, sasa jeshi la Washami hili hapo, ili nipambane na hilo jeshi la Washami, anatakiwa Mungu. Jamani, haleluya! Hapa mwenye kupambana ni Mungu. Yakobo akajua mwenye kupambana ni Mungu wala sio yeye. Sasa sikiliza, usiku huo mgumu wa Yakobo wa maombi, Mungu akashuka. Kuna wakati Mungu anatupigania tukiwa tumelala. Jamani, haleluya. Yaani vita vyako Mungu anapambana, wewe umelala, huku malaika wanapambana, Mungu yupo kazini, anapambana kwa ajili yako, wewe umelala. Usiku huo Yakobo ametulia juu ya mlima, Mungu akashuka huku kwa Labani. Akakakaba Labani, unaenda wapi? Naenda kupambana na Yakobo. Yakobo ni mtu wangu. Na hakuna aliyeona, maana ilimjia Labani kama ndoto, amekabwa. Unaenda wapi? Kwa Yakobo. Unataka kufanya nini? Naenda kumvamia, huyo ni mtu wangu, mimi ni Mungu. Halafu Labani akapewa masharti. Ukienda kwa Yakobo na kuruhusu, ila ukienda usiseme jambo baya wala usiseme jambo zuri. Yaani usiende kwa heri wala kwa shari. Usiseme neno lolote kwa mtu wangu baya ama neno lolote zuri. Sasa ukienda unaendaje? Sasa si afadhali angemruhusu aseme mazuri. Mazuri umezuiwa na mabaya umezuiwa. Sasa unaenda tu kama zezeta fulani. Kulipokucha asubuhi, majeshi yanajiandaa, mzee Labani, bosi si tuvamie. Tulia, tulia, kuna cha kuvamia hapa. Tulia, tulia.
Baadaye Labani akatoka peke yake na mtu mmoja tu aliyemsindikiza, ndipo wakashuka ule mteremko, wakavuka kile kijito kidogo, wanavuka, wanapanda, wanaenda hapo Gileadi. Yeye tu na mtu mmoja ameyazuia majeshi na ameambia hakuna cha pambano hapa, tulieni mkae hapa mnyamaze, ninajua nilichokutana nacho usiku, watakutana naye. Haleluya! Sasa Labani ameambiwa asiseme jambo baya wala zuri. Ukisoma Biblia akafika akamwambia Yakobo, je, unajua sasa ameshamuogopa yule Mungu kwamba yule akirudi tena ananimaliza. Sasa hapa ni jihadhari kwenye kusema Yakobo, je, ni kwa sababu labda nilikuudhi ndio maana ukaondoka hata ukuniaga ili niwabusu hao wanangu? Ka Yakobo kakajibu, nilikuwa nimekumbuka nchi ya baba yangu, nilikuwa nataka kurudi. Samahani, basi tuachane na hilo kana ili tuachane nalo, naweza likaleta shida. Sasa yani kila akiongea anahisi kwamba nataka kukosea au hivi hilo ni zuri au ni baya. Sasa ukae hapa katikati uzungumze, si baya wala si zuri. Yaani bora mtu akuzuie kuzungumza mabaya uzungumze mazuri, ama akuzuie kuzungumza mazuri uzungumze mabaya, utakuwa na nguvu ya kuzungumza. Sasa kama umezuiwa kote kote unazungumzaje? Baadaye tena akakaa katikati neutral akauliza, sasa je, ile miungu yangu na yenyewe ukaona sasa na yenyewe mbebe au mbebe? Yaani ni mtu amebanwa, Mungu wako atawabana. Sema amina. Mimi Mungu wangu atawabana, na ninasema Mungu wabane, bana mambo yao yabanwe mpaka wamjue na wao Mungu. Siku hiyo Labani lazima arudi akiwa amemjua Mungu wa nani? Wa Yakobo. Awabane, awabane. Hebu sema awabane. Sema kwa nguvu, awabane. Wakija kwako ikiwa usiku, mambo yao, maneno yao mabaya, awabane. Wakisafiri, wakinifuatilia, bana, kaba kaba, bana, awabane. Wanawake wenye midomo, minya, wabaya wote, minya, minya, minya wewe, bana, Mungu wangu wewe, bana hao, bana, awabane kabisa, minya, awaminye. Jamani, haleluya. Basi Labani bwana, Yakobo naye akachukia sasa. Biblia inasema akachukia, akamwambia, miungu tena? Nani amebeba miungu hapa? Hakuna aliyebeba miungu yako. Mimi nina Mungu, sina miungu hapa. Ingia ukague, kagua. Kumbe Yakobo hakujua. Kwenye familia humu bwana, familia ikiwa kubwa kaa chonjo. Kumbe kuna kamoja kweli kameicholopoa. Kalaheri tena kala nako kapenda, kamekula kona kakaenda kakachoropoa tu miungu tu baba, tu miungu tu baba. Na kalipoona imeulizwa inafuatiliwa, kakaikunja kunja kakaweka kwenye mabrangeti kakaikalia. Akasema hapa sasa hili ni zari. Yakobo mwenyewe yeye amesha hapa. Aishivyo Mungu, hakuna miungu yako hapa. Kagua, kagua kila sehemu. Mzee akaanza kukagua, kagua kwa Lea, kagua, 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 kagua. Alipofika kwa Kalai, hey, usiniguse. Mimi ni mwanamke. Nimeshuka na mambo yangu. Nasema samahani, ni katika kukagua tu, kukagua tu, kukagua. Hakukagusa, kumbe kameyakalia yale mamiungu. Tamko baya la Yakobo, akatamka kwamba na yeyote aliye na hiyo miungu asiishi. Hiyo kauli tu, hiyo kauli. Wanatheolojia wanasema ndiyo ilimmaliza Raheli. Kauli ilikuwa kali. Mungu harudi nyuma, Mungu habadiliki. Yakobo akatamka aliye na hiyo miungu asifanye nini? Asiishi. Kutokea hapo Raheli hakuishi muda mrefu. Hakuishi muda mrefu maskini, akiwa na mimba, anakaribia kujifungua, na kwa sababu alisema maneno hayo ya uongo, na huku tena mume wake naye akasema asiishi, na alisema akiwa hajui kwamba Raheli ndiye ana ile miungu. Wakati wa kujifungua Raheli alifia hapo hapo. Mtoto anatoka na Raheli anakata roho, huko anasema mwanangu, mwanangu ataitwa Benoni. Yakobo akasema hakuna hata hilo jina, ataitwa Benjamini. Benoni kitu gani?
Ataitwa Benjamini. Raheli hakumnyonyesha Benjamini, alikufa wakati wa kuzaa. Usifiche madudu kwenye familia. Tunakwenda na familia, usifiche madudu. Binti katika familia, usifiche madudu. Mama wa familia, usifiche madudu. Baba wa familia, usifiche madudu. Kijana kwenye familia, usifiche madudu. Dudu. Mnaweza mkawa mnasali tu jioni, mnataka kwenda kulala, kumbe kuna mtu ana ajenda zake, kijana ana ajenda zake, binti naye ana ajenda zake, mama ana ajenda zake, baba ajenda zake, baba naye ana ajenda zake, lakini mnadanganya kaa nami ni usiku tena, na zile ajenda zako unamwambia Mungu akae na wewe wakati una kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana msaada. Na kale kawimbo aliye katunga kanabembeleza ili majamaa yalale tu, wala sio ibada. Ilalapo ikuonewe. Tena wakifika ile la mwisho ni ilalapo, ndio analali hapo kabisa wengine. Nilalapo ni moyo nimulikiwe. Kwisha, anaishia kwenye kabeti humo humo, analaliamo. Kwenye familia tuwe wawazi, kila mmoja uwe na Yesu, uwe na Mungu. Ukikoroga kidogo tu familia, ukaingiza dosari kwenye familia, unatuletea chachu kwenye familia. Chachu moja ya mmoja, chachu moja ya mmoja inaweza kuchachua familia ikakwama. Lakini tunatamani twende na familia zetu. Sikiliza. Alipokosa Labani, Yakobo akamwambia, wewe ulisema kuna miungu yako, iko wapi? Ah, nimekosa. Wewe ni mtu mbaya, nimekuchungia kondoo zako kwa muda wa miaka 20, miaka 14 kwa ajili ya hawa watoto wako, miaka 6 ukabadilisha badilisha mshahara wangu. Mungu alinitetea, Mungu wa baba yangu, ningetoka mikono mitupu. Umeona nini sasa? Wakaweka viapo, wakaapiana. Ndipo Yakobo akawaita wale ndugu zake. Sasa Biblia inasema ndugu zake wale wa Gileadi wote, akawaambia njoni, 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 kusanyeni mawe. Wakarundika lundo kubwa la mawe juu ya mlima. Hayo ndiyo yaliitwa Gileadi, lundo la mawe ya ushahidi kwamba Labani, hutavuka kuja huku kwangu na wala mimi sitavuka kuja kwako. Kisha Yakobo wakachinja wanyama, akatoa dhabihu juu ya madhabahu, akachinja wanyama, wakafanya sherehe, wakaalikwa Wagileadi wote kuja kula, na Labani yale majeshi yake yote kuja kula, wakala vyakula, wakashereheka, wakala vyakula. Asubuhi Labani akawabusu wanaye, akarudi mikono mitupu katika nchi ya Shami. Haleluya! Aliyekuja kupigana, aliyekuja kuteka, aliyekuja kutoka na mizigo, aliyekuja ili arudi na watoto wake, akarudi mikono mitupu. Watarudi mikono mitupu. Acha waje. Kama wanakuja waje, watarudi mikono mitupu. Wataishia nyama, wataishia sherehe. Kuanzia hapo Wagileadi wakajifunza habari za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo anayeabudiwa juu ya madhabahu. Unachinja mnyama, unaweka juu ya madhabahu. Ukimaliza kuweka juu ya madhabahu, watu wanaokutafuta, vita vinavyoinuka, watu wanakuja kupigana, wanarudi bila kupigana. Wanaokuja kuteka nyara, wanarudi bila nyara. Wanaokuja kwa shida, wanarudi bila shida. Jamani, haleluya! Injili ya Yakobo juu ya milima ya Gileadi. Hiyo ndio inakuja kututengenezea kitabu cha Wafalme sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ya 17, anaposema na Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, nabii aliyechaguliwa kuja Israeli. Kwa nini Eliya sio Myahudi?
Encyclopedia zinaeleza Eliya sio Myahudi, Eliya ni Mgileadi, na Wagileadi ni koo za Waishmaeli na Waarabu. Huyo ndiye alitoka huko. Kwa nini Waishmaeli hawa Wagileadi wanamwabudu Mungu wa madhabahuni aliyeachwa na Ahabu? Ni Yakobo aliyepita kwao akaacha madhabahu. Haleluya! Yakobo aliyepita kwao wakauona muujiza wa Mungu. Washami wakaja kupigana, wakaishia kula sherehe na kurudi. Wagileadi wakasema huyu ndiye Mungu tutakayebaki naye. Wewe Yakobo nenda, utakapoondoka huyu Mungu ndiye tunayebaki naye. Walibaki Wagileadi wakimwabudu Mungu wa Yakobo juu ya madhabahu. Wakipata shida wanachinja kakondoo wanaweka juu ya madhabahu. Mungu, Mungu wa yule mtu aliyepita hapa tusaidie, na Mungu anawasaidia. Jamani, haleluya! Mpaka miaka ilipopita Waisraeli wakaasishwa na Ahabu, wakaasi, wakamwacha Mungu, wakaleta Mabaali, wakaleta Maashera, lakini Wagileadi bado wana Mungu wa kweli. Ndiyo maana ikabidi injili ya Eliya atoke Gileadi ambako kumebaki na madhabahu na Mungu wa kweli ashuke Israeli. Wale Waisraeli waliowahubiri hao kupitia Yakobo walishamwacha Mungu. Mungu anateua nabii kutoka juu ya milima, anashuka kuja Israeli. Power, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya Mungu wa Ibrahimu, nguvu ya Mungu wa Yakobo. Familia yako itegemeze katika madhabahu. Sogeza familia yako kwenye madhabahu. Yakobo akaitegemea madhabahu. Vita vinakuja, Yakobo anasema madhabahu inatosha. Mungu wangu nitamwabudu hapa, nitamuita, atatupigania, atatushindia. Mimi na familia yangu hatutadhurika. Mungu yupo. Acha majeshi yaje, mimi nina Mungu, hawatafanya chochote. Usihofu. Acha hofu. Maisha ya hofu ya nini? Tuna Mungu na Mungu wetu anaweza. Nimalize kwa kisa hiki ambacho niliuona uwezo wa Mungu katika maisha yangu. Jamani, haleluya. Siku moja niko maeneo fulani kule Mpanda. Nafanya kazi zangu. Nilikuwa mwinjilisti pia. Nafanya mambo yangu. Sasa tulikuwa na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu kabisa, maana tulikuwa tunafanya kazi naye za kushirikiana za biashara na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tukawa tumeenda kumtembelea mtu ambaye pia alikuwa ni rafiki yetu, ni mdau katika mambo yetu ya biashara. Alikuwa anaishi mbali kidogo, kama ni hapa Shinyanga yawezekana ni kama maana ilikuwa ni kuvuka bonde kidogo na kamto, ni kama tuseme Kolandoto hivi. Lakini mtu akiwa rafiki, ukiwa na rafiki bwana, huwa hatujali. Tukaenda kumtembelea yule jamaa yetu kwamba twende tukamshtue tuone mambo yake yanaendaje, kama anaweza katujoin huko kwenye shughuli zetu. Tukaenda na huyo rafiki yangu. Jamaa akatupokea vizuri, tukafika pale, jamani fulani, Paulo mmekuja kabisa. Yani tukakaa pale kama saa moja hivi, ndugu yangu, ikakimbizwa kuku. Kama jamani, hatuli, tunataka turudi. Si mnajua tena ni mbali. Tumemaliza tu haya mambo tulikuwa tunayapanga, ndio hayo tumemaliza. Tumeshajadili, tumemaliza, acha tuondoke. Hapana, lazima mle bana. Mmefika hapa, hapa ni kwangu bana. Na mimi ndio hivyo tena. Na hapa ni kwangu. Kuku ikakimbizwa na kwambia saa moja, saa moja. Akasema, sasa kuku ya saa moja hii na umbali huu. Ikabidi tulie tuisubirie bana. Piga story sasa, piga story kuku iive. Saa 3 hivi tukala. Tukala tena hapo story story. Baadaye tukaaga kwamba jamani sasa sisi turudi. Hali si unaona tena usiku umeenda. Yule jamaa akatuambia neno moja. Paulo, nyinyi ni rafiki zangu kabisa. Sasa hizi saa sio nzuri. Kwenye mwembe pale mtapitaje kwenye mwembe? Yaani ilikuwa kama hivi unavyoona mji, halafu unavuka mto, ukivuka mto yanakuwa mashamba mashamba mashamba, ndipo unafika sasa kwenye kile kijiji mashamba, afu kuna kapori, halafu ndio unafika kwenye eneo center aliyokuwa anaishi yule bwana. Na kweli akatukumbusha, sasa ni saa 3 inaelekea saa 4.
Tuanze safari kuja kufika ule usawa ambao unajua kila center. Nataka niwaambie kama kuna mfipa hapa uje uongee naye vizuri. Wale jamaa wako vizuri. Huu unga wa miti tu, utaalamu wa kuminginya minginya vitu, pamoja na kwamba Wasukuma wanao na Wakuria wapo na Wajita wapo wanaologa, lakini wale jamaa mimi nilisema naam, hiyo ni kweli. Maana siku moja tuliongea na kazee, tuliko akamwambia mzee, eti tunasikia huku nyinyi. Yaani unajua ukishazoea, nilikaa miaka 8 kule. Ukishazoea, yani hata uogopi, hata utishiki sana, maana hata eti mzee, inaonekana mnaogopa sana Tanzania nzima. Kale kazee kwa kuwa tulikuwa tumeshakuwa na ukaribu nao, akasema sikiliza Paulo, ninyi wengine dini nawasaidia tu, dini dini. Lakini ukisikia uchawi, eti radi zilikuwa zinapiga juzi juzi hapa. Sio kwa watoto tu, watoto walikuwa wanacheza pale wa kwa fulani, ndio nikaenda nikamwambia nye wajinga, acha. Yaani eti radi ni uchawi wa watoto, sio wa watu wazima. Sema radi sio ya watu wazima. Sema radi si ni za watoto. Huyu anatengeneza hapa, anapachika pale, analipua kwamba ni ulipue huo mti. Hey, mti huo unaenda. Kingine anatengeneza, nimlipue yule, nimlipue. Nasema radi ni michezo ya watoto. Watu wazima tulogi kwa radi. Mtu mzima unaloga radi. Mchezo wa kitoto. Nikamwambia sasa, kwani nyinyi watu wazima mkiamua? Sema nikiamua kuroga mimi mtu mzima, hata kaburi si, hata yani hata kaburi lake sihitaji. Kama kweli nimemchukia, hata kaburi lake sitaki lionekane. Sasa ikabidi kukaangalia mara mbili mbili kale kazee kwamba basi tulikuwa tu tuna maelezo tu. Basi ni maelezo. Mtu anayekwambia kwamba yani nikichukia hata kaburi lake halitakuwepo. Sasa na hapo kulikuwa na mwembe mkubwa kwenye hilo pori ambalo tumejichanganya, tumekula kuku, tuko mbali sasa. Na njia inaenda kupita pale kwenye ule mwembe wa kikao cha karibia labda wote wa maeneo haya wanakusanyikaga hapo kufanya vikao vyao. Yule bwana akatuambia, jamani jihadharini, pale walishapotelea watu wengi, laleni mwende kesho. Mimi nikamwambia kesho ninawahi kwenda Sumbawanga asubuhi, naondoka na magari ya saa 12. Sasa nikilala huku saa 12 nawezaje? Sitaweza. Jamani, mwembe mtapitaje kwenye mwembe? Nataka nikutangazie nguvu ya Mungu wa Yakobo. Haleluya. Baadaye yule mwenzangu akasema tuko vizuri, tuko vizuri. Na alikuwa Mkatoliki. Wewe unaitikaje? Mimi nikamwambia niko sawa. Jamaa akasema haya haya bwana, lakini tahadhari kwenye mwembe sasa. Mwene tahadhari hiyo. Tukaondoka sasa. Mbala mwezi ilikuwa inawaka, tukatembea tukatembea, tembea tukatembea. Tukasahau sahau huu mwanzo, tunaongea ongea tu mambo mengine, tunatembea tunasahau sahau. Sasa ili tukafike usawa wa mwembe karibia sasa inaenda saa 5 saa 6 kasoro. Tukafika mahala sasa kulikuwa na vichaka kwamba ukivimaliza vile vichaka unaingia kwenye yale mashamba, unaingia kwenye ule mwembe. Yule jamaa yangu akaniambia simama kwanza tujirekebishe hapa. Kama tunajirekebishaje? Si tujizibirie kidogo, tujizibe zibe kidogo. Kaambia haya tujizibe. Jamaa akaweka mkono mfukoni akatoa kafurushi furushi hivi. Kafurushi kamefungwa na ilikuwa kwenye giza, akafungua kale kafurushi. Alipofungua kale kafurushi akachukua tu dawa hivi, tu dawa tu tudogo, naona alikuwa anabinya tu kwa kucha hivi, nikaona anaweka hapa juu ya kichwa hapa, chiki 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 chiki. Alafu akachukua tena twingine akaweka huko chini ya viatu kwenye nyayo, akachukua tena twingine, nikaona tena anaingiza hapa mbele kwenye kitovu akaweka hapa. Nikamwambia unaweka na huko mbele nini? Yani wakija kwa mbele wanakwama. Nikaona tena anachukua twingine, nikaona tena anaingiza huku kwenye suruali, nikamwambia na kwenye suruali tena, akasema kwa nyuma huku. Akabana kwenye exhaust huku, eti wakija kwa nyuma tena wanabamiza. Ila bwana, kumtumikia shetani kuna matatizo. Nyinyi tumtumikieni Yesu tu. Yesu ndio mzuri. Jamani, haleluya. Jamaa akaweka tena na huku nyuma akapachika, eti wakija kwa nyuma tena wakwame. Na huku ameshaweka mbele, wakija kwa mbele wakwame. Na huku ameshaweka juu, wakija kwa juu wajibamize. Na kwenye miguu, sijui sasa ule wa miguu ni ule kwamba akikanyaga labda ujibamize. Halafu tuingine akachukua tena akaweka kwenye maneno, alafu akapuliza. Akasema sema tu maneno kwenda huku mbele, tuingine akaweka hapa akatoa nayo.
Akaniambia mimi nimemaliza, wewe? Nikamwambia wewe umemaliza eh. Akaniambia chukua na wewe. Nikamwambia mimi sio hiyo, mimi ninayo ya kwangu. Unayo ya kwako. Sasa wewe mbona kusema na wewe, kumbe ulikuwa nawe. Na wewe unayo ya kwako. Ninayo ya kwangu ndio hii. Fumba macho tuombe. Akasema, fumba macho. Dini tena? Ombi tena? Fumba mwenyewe. Nikafumba, nikaona huyu atanitisha, ataniletea hofu, imani yangu ishuke. Nikafumba macho, piga ombi. Ita Mungu, nikamuita Mungu, nikamwambia Mungu, sasa nimetoka huku natembea na kesho nina kitu cha kufanya, nisingelala huku. Hapa njiani kunasemekana kuna mwembe, kuna shida. Fungua njia, malaika zako washuke, majeshi. Yaani unaomba kabisa, nasema yashuke majeshi, maana kama kuna jeshi liwepo jeshi lako. Nikasema kwa jina la Yesu, amina. Jamani niangalia tu, maana ametegemea tuwe tuunga twake alitoa jipachika pachika, tukaanza kutembea. I say, ngoja nikwambie Sadiki, ulimwengu achana nao. Wale jamaa wapo kumbe. Usizani hawapo, wapo. Nakwambia tulipovimaliza vile vichaka tukujitokeza hivi kwenye shamba, tukapulizwa upepo. Halafu upepo wa moto. Ni usiku saa 5, halafu unapulizwa upepo wa moto kana kwamba kuna moto fulani unawaka hapa karibu na wewe. Ni upepo likaja la moto likatupiga. Yaani kumbe wanawake msiwe na shida sana na nywele kwenda kukarikiti kwenye yale manani, yale mavifaa. Ukiogopa tu tayari karikiti. Yaani nikaona nywele mara zinajizoa zinaenda hivi. Mara zinaenda upande hivi. Kasema lakini huo mchezo si wa wanawake ule wa kuzipeleka upande. Yaani za mwanaume zikawa unashtukia nywele kama zinaenda upande wa huku. Yaani unatamani nizirudishe hivi au unafanyaje? Yaani ule uoga. Nikaona kwenye miguu natembea kama nimepigwa jeki. Yaani maana lile liupepo tu, hujawahi kupulizwa liupepo la namna hiyo la moto. Sasa anayelipuliza ni nani? Halafu yuko umbali kiasi gani kutoka hapo ulipo? Nakwambia ni kuanza maombi upya, nikalidharau lile ombi kwamba halikutosha. Nikaanzisha upya. Oh Mungu, okoa. Sasa utoi hata sauti, okoa kabisa. Mungu wangu, pigania, pambana, nipambanie, nipiganie. Saidia Mungu, kwa kweli hali kumbe ni mbaya. Kumbe hali sio nzuri. Saidia Mungu wangu. Unaweka maombi. Jamaa yuko huku nyuma ananyata. Huyu jamaa yangu yuko kwa nyuma ananyata, ananifuata maana mimi ndio niko mbele. Ananyata jamaa, ananyata. Sisikii hata kishindo, nikasema ameshakimbia au? Yaani unaweza ukasema yupo au namna gani huko nyuma? Tukawa tunatembea. Ndugu yangu, ukimaliza ombi unaliona halijatosha, unaanzisha tena. Maana ndivyo tunavyoendelea kuusogea mwembe sasa. Ukimaliza ombi unaona hilo hamna hilo, unaanza tena. Mungu, yawezekana hujasikia sikia, hali sio nzuri hapa, shusha kabisa majeshi yako. Sasa Bwana Ibilisi alivyo na vitisho, tulipoukaribia mwembe hivi, mwembe mzima ukatikiswa kwanza. Shaka shaka shaka. Sasa hebu jiulize, li mwembe yale miembe makubwa ya wakoloni kabisa lililolala hivi. Halafu ni nani mwenye kifua cha kulitikisa lote? Lakini limwembe lote kutoka shaka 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 shaka. Limwembe linatikisa. Sasa Mungu sikia, ona huko wanatikisa sasa, saidia Mungu wangu. Saidia, wanatikisa sasa, wanatikisa, ndio hivyo, wanatikisa. Baada ya muda tukasikia vyombo vinalia, yaani masufuria kabisa, pembele kolokoto. Oho. Sasa Mungu wanaanza kupika. Sasa anayetaka kupikwa ni nani? Mungu saidia. Nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna ombi la, yani unaomba huku karibu na kulia, unaomba yani mtu akikugusa tu hey! Yani mtu akikugusa hapo tayari ni hey! Mungu saidia, saidia Mungu wangu. Baadaye kumbe haya mahubiri bana, huwa kuna wakati utayakumbuka kwenye shida. Jamani, haleluya. Nikakumbuka kuna jamaa aliwahi kuhubiri kanisani akasema, unajua hata nyimbo ni maombi, ushindi katika nyimbo. Yehoshafati alitanguliza waimbaji wakashinda kwa nyimbo. Nikakumbuka hako kasoma, nikasema hapa sasa maombi nitaomba mpaka lini? Maana kila nikiomba nikisema amina halitoshi. Kila ukiomba nikisema amina halitoshi. Nikakumbuka ngoja niimbe. Ngoja nifanye nini? Niimbe. Na wimbo nikachagua wimbo namba 30. Waimbaji usicheze na nyimbo. Kwenye wimbo kuna wokovu. Nyimbo zingine ni sala.
Ndugu yangu, wimbo huo niliuimba bila kujua ninaanzia beti la ngapi. Yesu nipenda kwako nakimbilia. Ndio mwembe tunaukaribia huu hapa. Jamaa yangu huku nyuma aliposikia naimba, akanikwaruza mgongoni. Unaanza kuimba sasa ili atusikie. Wakati mimi ndugu yangu nimeshaanza kujirisha imani, najirisha imani kwa njia ya nyimbo. Haleluya! Jamaa akanikwaruza mgongoni. Nikaona huyu nikimsikiliza, kunikwaruza kwake nimsikilize ninyamaze, ndio tutaisha wote. Sasa dawa yake akinikwaruza naongeza volume. Yaani ikawa kwamba volume yangu iko mgongoni, akinigusa tu kwako nakimbilia. Mwisho akaona akanikajinga, akagusa, ukikagusa kanaongeza kajinga kabisa. Ndugu yangu nikawa naimba yafiche ubavuni mwako maisha yangu. Sasa ni halisi, acha hii unaimbaga kanisani humu, ayafiche ubavuni, kuna shida humu. Hapo sasa ni halisi kabisa kwamba Yesu sikia, yani ficha. Kuna jamaa hapa unaweza kuyachota sasa hivi. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini, uokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako. Yani moyo unasema na hasa kwenye wachawi, wachawi wakinijia. Yani unataka kuyarekebisha hata mabeti kwamba hili tuweke wachawi hapo Yesu, tuweke wachawi wakinijia. Nikaimba ndugu yangu. Sasa paka kazana, yani kukawa na vishindo. Sasa ule mwembe ndio tunauweka mkono wa kushoto, vishindo kwa mara tena kama mtu anapasua kuni kwa sema, kuni hizo zinapasuliwa sasa, huku masufuria na mavyombo, sijui alikuwa anaosha vyombo yule jamaa hapo, pembere kolokoto limwembe na kwa shaka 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 pembere kolokoto kwa joto. Sasa ni kama tunaukaribia moto. Yule jamaa yangu nilishitukia huku mgongoni hayupo. Ukipiga jicho hivi mwembe huku, nikipiga jicho huku nikaona kuna mtu tena upande wa huku. Kumbe jamaa ameshatoka huko. Alipoona mwembe tumeuweka ubavuni, akatoka nyuma akaja usawa huu. Halafu jamaa alikuwa toru ananizidi urefu. Sasa nikashangaa nilipopiga jicho vizuri kufahamu kwamba ni yeye au ni wale huku, ni yeye au ni hawa huku ndo wamekuja. Kucheki hivi ni yeye. Lakini nilichoshangaa amekuwa mfupi, mimi ni mrefu. Sasa, amepigwa sipiringi gani? Kumbe jamaa ameshagundua ule urefu wake kwamba akaka jamaa ni kafupi, sasa naweza nikapigwa sikadi. Kwa hiyo jamaa amekunja miguu, yani anatembea anashambulia. Haleluya! Jamaa amekunja miguu anatembea kwa staili ya ajabu. Mimi bana nimeshaanza kusikia na kajoto ka imani. Kumbe ukiimba unahisi nguvu. Nikahisi uwepo wa Mungu katikati yangu kwenye wimbo. Naimba sasa, naongeza sauti. Tulipoanza kuupita mwembe, jamaa kafyatuka kutoka huku sasa. Maana mwembe umeshaanza kuwa mgongoni, basi huo mwembe uwe wangu. Yeye akatangulia mbele. Na alipotangulia mbele jamaa, na kwa kuwa ni mrefu, alivyokuwa anaachanisha miguu na kwambia mimi nakanyagamu mara mbili, na mimi nikaona oho, kumbe sasa hapa kuna haja jamaa baadaye atakimbia huyu, atakimbia huyu. Na mimi ni wewe utoshaye, kwako nakimbilia. Namfuatilia mgongoni. Jamaa akisikia sauti inamsogea karibu, anaongeza jamaa, anaongeza kuvuta hatua, na mimi natembea. Tukavuka. Tulipoenda kuvuka kile kijito, tukapandisha kuingia mjini.
Jamaa akawa wa kwanza kugeuka kuangalia. Tulipogeuka ule mwembe wote ulikuwa unawaka moto. Na kukawa kweupe, yani huko mashambani pakawa peupe, mwembe wote unawaka moto. Jamaa akaniambia, unaona sasa, ulikuwa unajitahidi kuimba, unaona sasa hiyo hali. Na mimi sasa imani wakati huo yani ndio imeshajaa, nikasema hao hawawezi wala hawajui chochote. Mbona moto umewaka tulipopita? Tulikuwa na Mungu. Akasema wewe mjinga, kumbe unaanza kuyasema unadhani yako mbali hapo. Yakitusikia. Jamaa akapandisha haraka haraka kuingia mjini na mimi nikamfuata nyuma yake. Sikiliza nikwambie, familia yako na wewe mwenyewe kama Yakobo, Mungu anataka kukupigania. Mungu atatupigania usiku, atatupigania mchana, atatupigania kila mahali. Kusanya familia yako, salimisha familia yako kwa Yesu, salimisha kwa Mungu, mwachie Mungu mambo yote. Atakupitisha mahali pabaya ambapo usingepita ukiwa peke yako. Huwezi kupita ukiwa peke yako. Nimekaa miaka 8 nikiwa Ufipa. Tena kwa tendo hilo tu imani yangu na nguvu yangu iliongezeka sana. Siku moja tena wananiambia, oh, hili poli ukikatisha kutoka Mpanda kwenda Sumbawanga kuna Katavi hapo, kuna Katavi, yani Katavi ukikutana naye ni hatari, inabidi mtoe hela. Nikamwambia siwezi kutoa hela kwa pepo. Lile ni pepo tu. Katavi si mnasema alikuwa mfalme wenu akafa zamani eh. Sasa mfalme kama alishakufa alizikwa, alishaoza huyo, hilo ni pepo. Wakaniambia we, acha ulokole wako. Walokole wengi walishakwama hapo. Nikamwambia sitakwama, nikikwama amekwama Yesu. Hatuwezi kukwama. Siku moja naye tukabamizana naye. Naanza safari, tunafika mpakani pale panaitwa Sitalike. Tukakutana na gari. Dereva wetu akasimama. Akamuuliza vipi njia? Akamwambia tatizo leo ni Katavi tu ndugu yangu. Katavi yuko pale katikati ya mbuga pale. Ni hatari. Tumeshuka, tukatoa hela, tukamwomba tunaomba mzee tuendelee na safari. Katavi hataki. Tunarudiana, jamani tutoe tena, rudia mchango tena, toa tena. Wanatoa hela. Wakimaliza naambia mzee tunaomba sasa uturuhusu tuendelee na safari. Kakatavi kanatikisa kichwa. Mwisho akaamua kurudi kwenye gari, kakawasindikiza. Na huwa kakikusindikiza kama unapandisha Sumbawanga, kakikusindikiza juu ya mlima wa Liamba ya Mfipa, kona ya kwanza ya pili, kanaisukuma gari inaenda kuangukia kwenye korongo lile kreta la chini la bonde la Ufa, ambako ikiangukia huko huitoi. Watu wakasafiri wanalia. Tunakutana nao, dereva anawaambia leo hali ni mbaya. Nikamwambia dereva, washa gari, hakuna cha hali mbaya. Leo tunaingia, leo ni leo. Huyu Katavi siku nyingi leo ni leo. Unajua dereva akaishiwa pozi, akasema wewe unatangaza hivyo wakati hata unapoongea hapa Katavi anasikia. Unataka kutuletea matatizo wewe? Tukwame. Juzi juzi tu hapa gari moja ameibinua. Juzi juzi tena kuna Mwarabu amekufa. Wewe unataka kuleta matatizo. Nikamwambia sikia, leo ni leo, nimetangaza. Kwa nguvu, unajua kwenye uinjilisti nako kuna nguvu nyingine ambayo hata ukubali. Yaani mimi nilikuwa sikubali, nilikuwa najua pote ni tambalale tu. Yaani ukiniambia kwamba eti kuna Katavi hapo, katika jina la Yesu nakwambia lile ni pepo. Leo ndio mtaenda kuona sereka kama nitamkuta. Maana nitamshukia na Biblia nakwambia, sikiliza wewe, ulishawasumbua watu siku nyingi, kimbia, hama, tembea, wewe potea. Wakasema hivi leo tunasafiri na kichaa humu. Jamani, haleluya! Uwe na imani, uwe na imani bwana. Uwe na imani na yule unayemwamini. Mwamini Mungu katika maisha yako. Hakuna atakaye kuchezea. Tukasafiri bwana. Tukafika pale kwenye mbuga ambapo ndo anasema Katavi alikuwa na kweli dereva akapunguza mwendo. Nyasi zimelala hapo, wamekanyaga kanyaga kila sehemu, anasema ndio akanibonyeza akamwambia check sasa hapa. Ndo kalikuwa hapa kale jamaa. Akamwambia wewe endesha gari. Kama anakuja aje, endesha gari. Ukimuona mbele simama. Tushuke. Hatukumuona Katavi. Tukakimbia kilomita zote 50, tukafika juu ya mlima wa Liamba ya Mfipa, kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukapanda juu, tukashuka ya Zumbi kwenye hoteli, tukasimama. Tukasema tunywe maziwa tule.
Tukakaa kula. Baada kama ya nusu saa hivi, gari iliyokuja nyuma yetu, dereva anasema jamani, jamani, jamani. Anafika anapaki gari, anakaa ananyosha na mikono. Dereva wetu anamuuliza, vipi Katavi? Katavi amefanyaje? Bana leo Katavi ndugu yangu, tumetoa hela, tumetoa hela, Katavi amegoma. Tuliporudi ndani ya gari, nikaanza kuendesha gari nikiangalia kwenye side mirror, unakanyaga kabisa speed 80 ngapi? Akiangalia kwenye side mirror anakaona kwa Katavi kanatembea, kanatembea kapo. Na ukiona kana kusindikiza kana kufuata juu ya mlima. Na akawaambia abiria wake wote kwamba jamani, Katavi yuko kwenye side mirror hapa. Ombeni, mwenye kuomba Mungu, mwenye kuomba chochote ombeni jamani. Yawezekana ndio mwisho wetu hapo kwenye mlima. Dereva akawa anaendesha gari analia. Anakuja kushuka, anafika Liazumbi, tunakutana naye tunamuuliza vipi? Sema Katavi leo sijui kina nani wamemchokoza. Sasa yule dereva wangu bana, acha aruka sema hey! Eh bana, haka hapa kwa jamaa kiboko ya Katavi. Nikamwambia sio mimi, ni Yesu. Jamani haleluya. Si watu wakanikusanyikia sasa. Umemfanyaje Katavi? Inasemekana wewe ndio umemchokoza Katavi. Umemfanyaje? Nasema Katavi mimi sijakutana naye, ila Katavi nilikuwa na hamu naye. Nimemsema sana toka mwanzo kwamba Katavi leo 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 ni leo. Nikimkuta Katavi aliyesumbua watu, leo ni leo. Watu wakakusanyika. Wewe ni mlokole wa kanisa gani? Wewe ni mchungaji wao? Akasema hapana, mimi ni Mwadventista Msabato. Haleluya! Nendeni mkatafute kanisa la wanaotunza Sabato, wanaosali Jumamosi, mkajiunge na huyo Yesu, atawaokoa na Katavi. Ukawa ushuhuda. Tukamaliza tukaendelea na safari. Jamani haleluya! Familia ya Yakobo ilimtegemea Mungu. Familia yako itegemeze kwa Yesu. Salenda, salimisha watoto, mama na wewe mwenyewe kwa Yesu, ili twende na familia zetu. Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu wangu nisaidie, nusuru familia yangu? Wakati mwingine familia yangu inafuatiliwa kama ya Yakobo. Wakati mwingine familia yangu inasemwa vibaya kama ya Yakobo. Wakati mwingine familia yangu inawindwa kama ya Yakobo. Watakao niwinda, Baba uliyemnusuru Yakobo, nusuru familia yangu. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Simama. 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 Kuna watu unafahamu wanataka kukutendea jambo fulani baya. Ni wakati wa kujisalimisha kwa Yesu. Unafahamu kuna watu fulani wanaisema vibaya familia yako, wanakutafuta. Nataka mchana wa leo tuombe kwa ajili ya mmoja ambaye anawindwa kama Yakobo. Anahisi kabisa kwamba kuna jambo fulani baya linatafutwa kwa ajili yangu, linatafutwa kwangu. Mungu nisaidie. Kuna watu wanatafuta kitu kisichofaa kwangu. Mungu nisaidie. Je, unaweza kusogea? Sogea. Nataka tumwambie Mungu kwa ajili ya hilo. Nataka tumwambie Mungu kwa ajili ya hilo. Kwamba kuna watu hawazungumzi vizuri. Mungu uliyemwokoa Yakobo na familia yake, okoa familia yangu. Njoo huku mbele. Tembea, piga hatua zako. Ni wewe tu. Tutaomba kwa ajili yako. Tutaomba kwa ajili yako. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Wabaya hawakuishia wakati wa Labani. Wabaya wapo mpaka leo. Wabaya watakuwepo na kesho. Dawa yao ni familia yako kuwa mikononi mwa Mungu. Hawataweza, watarudi mikono mitupu. Mambo yao yataharibika. Wanaoitafuta kazi yako, wanawinda afya yako, wanawinda familia yako, wanawinda mambo yako, miradi yako inawindwa. Jisalimishe kwa Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mchana wa leo tunakwenda kufanya ubatizo pia. Wale watu wanaosema mimi nayatoa maisha yangu kwa Yesu, anipiganie maisha yangu, nataka leo nibatizwe, njooni upande huu wachungaji wanapopanda hapa. Wale watu wanaokwenda kubatizwa leo, njooni hapa kwa wachungaji. Panda hapa juu, maana baada ya hapa tu mtapokea viapo, mtaandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Leo ni siku ya pekee kwenu. Leo ni siku ya kuzaliwa mara ya pili. Panda, njoo huku kwa wachungaji. Kama unatoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo, njoo huku kwa wachungaji hapo juu. Mungu akubariki. Barikiwa sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Wakati waimbaji wanaendelea kuimba, wakati huo mtakuwa mnakuja waimbaji, karibu kwa wimbo. Njooni wote wanaokwenda kubatizwa, piga hatua zako, njoo ungane na hawa. Njoo, toa maisha yako ili Yesu afanye kazi katika maisha yako. Uishi na Yesu, utembee na Yesu, atakupigania.
Mikononi mwake Yesu kuna usalama, mikononi mwake Yesu kuna utulivu.
Kuna usalama mikononi mwake Yesu. Kuna utulivu mikononi mwa Yesu.
Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike.
Njoo naye. Mungu akubariki mama. Lete huyo mwana kwa Yesu. Lete kwa Yesu. Mungu akubariki.
Mikononi mwake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu.
Kuna usalama mikononi mwa Yesu. Kuna usalama wa kutosha.
Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike.
Maishani mwangu, kelele za dunia hii zinanichanganya, huku na kule vilio vinanichanganya. Wapi nipate msaada nipumzike? Wapi nipate msaada nipumzike? Nahitaji utulivu maishani mwangu, kelele za dunia hii zinanichanganya, huku na kule vilio vinanichanganya.
Hitaji utulivu. Hitaji utulivu na unapatikana kwa Yesu. Hitaji amani inapatikana kwa Yesu.
Wapi nipate msaada nipumzike?
Hitaji furaha inapatikana kwa Yesu. Njoo kwa Yesu pumzike.
Wapi nipate msaada nipumzike?
Mikononi mwake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Mikononi pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike.
Endelea kuja wale wanaokwenda kubatizwa leo. Ulikuwa mbali, sogea. Leo ni siku ya pekee. Nahitaji ubatizwe. Tembea, piga hatua zako.
Nahitaji utulivu maishani mwangu, mzigo wa dhambi zangu umenilemea, huku na kule vilio vinanichanganya. Wapi nipate msaada nipumzike? Wapi nipate msaada nipumzike? Nahitaji utulivu maishani mwangu, mzigo wa dhambi zangu umenilemea. Ninahitaji mahali penye usalama. Wapi nipate msaada nipumzike? Wapi nipate msaada nipumzike?
Miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike.
Nahitaji utulivu
Maishani mwangu nahitaji utulivu, maishani mwangu nipumzike, nahitaji utulivu, maishani mwangu nahitaji utulivu, maishani mwangu nipumzike.
Miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike.
Pastor, omba Mungu. Mchungaji, omba Mungu, njoo tuweke mikononi mwa Mungu. Tunatamani kuwa na utulivu mikononi mwake Yesu, tupumzike, lakini tunatamani kuwa na ulinzi thabiti. Mungu apiganie watoto wake wakiwa wamelala katika kazi zao na maisha yao. Mungu asimamie miradi na biashara za watu wake. Kila wanapokusudiwa mabaya, Mungu abadilishe ajenda za wabaya ili badala ya mabaya yaje mema kwa watu wake. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ombi.
Basi na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Watoto wako tumejisalimisha mchana wa leo miguuni pako paliko na usalama. Watoto wako mara nyingi watandwa na hofu, mara nyingi imani imepungua kwa kuamini Mungu wa kweli. Na mchana wa leo umemtumia wako kutukumbusha ukuu wako ulivyo mkuu kuliko shetani. Tunaomba Baba, ongeza imani ndani ya mioyo yetu, tukutumainie Mungu wa kweli na utulinde, tutulie mbawani mwako. Mchana huu wa leo kuna watoto wako ambao wameyatoa maisha yao, wako tayari kubatizwa. Ninaomba Baba, kabla ya ubatizo maji mengi, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Wale ambao wanasumbuka na nguvu za giza, wengine wanasumbuka na mashetani, kuanzia leo Bwana watulie mbawani mwako, waweke huru kweli kweli. Na mchana huu wa leo umbariki mtumwa wako kwa ujumbe makini ambao amerilisha kundi lako. Mpe nguvu tena aendelee kutumika na
Mchungaji, toa maelekezo kwa wanaokwenda kubatizwa.
Wabatizwa wote marafiki, tunaomba tuingie hapa ofisini kidogo sasa, na yule karani wetu atawaongoza.